Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hana deni kwetu. Maelekezo yote yametekelezwa na tunayasimamia vilivyo. Ni Mheshimiwa Waziri Mkuu pekee aliyetupa nguvu ya madereva wa serikali kupitia mwenyekiti. Yaani tunaingia ofisi kokote kwenye ofisi za serikali na hakuna jambo litaharibika. Na tunasema sasa, kwa sababu anaendelea kuwa mlezi wetu na nguvu hii inaendelea. Kwa hiyo taasisi ambazo hawajatoa fedha za kuosha magari tutawafuatilia, zitafika. Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa msawazo wa utumishi. Saizi dereva hakuna kuweka benchi, waajiri wajiandae, tutafika. Na uzuri sasa tunaye mwakilishi wa katibu mkuu utumishi. Tulisema kwamba huu muundo tumekubaliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuongezewa madaraja kwenda principal 1 na principal 2. Kwa hiyo tunasema katibu mkuu utumishi, kwa sababu yuko ndugu yetu Kapinga hapa na tulikuwa naye juzi, madereva hawa wanataka haki yao ya kupanda madaraja. Msichengechenge, Baraza Kuu lishapitisha katika utumishi wa umma. Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kashamaliza kazi na katibu wake mkuu. Deni tunabaki kwako Kapinga, Waziri wa Utumishi kashamaliza. Kwa hiyo mambo yatatekelezeka, viongozi wangu, kwa hiyo msiwe na shaka. Kwa masuala yote ambayo aliahidi Waziri Mkuu, kwa kuwa amenipa jukumu hilo, sisi kazi yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu ulitupa kama madereva kulinda nidhamu ya madereva wa serikali, na sisi tumeahidi, tumelitekeleza vilivyo. Tulikuwa na viongozi wa mikoa wameapishwa na GSO pamoja na wakili mkuu wa serikali na mwanasheria wa serikali, na hivi jana wametoka madereva wote au nawaona wamekula kiapo jana cha utii na kutunza siri za serikali. Kwa hiyo ndio maana unaona leo ni kimya kimya. Kwa hiyo hakuna chochote kitachoongelewa, maana yake hakulikuwa mara mtu anatuma ka message na nini kwamba tuko kuna kiongozi. Sasa hakuna, faili ziko kule. Na kwa ridhaa yako Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, tutaomba ruhusa yako hii iwe zoezi endelevu kwa kupewa usafiri kwa ajili ya kufikia mikoa yote tuweze kufanya zoezi la uhapisho. Itasaidia sana kutunza siri za serikali na kuwa na nidhamu ya madereva. Mpaka kama unavyoona sasa hivi ni kimya kimya kimya. Si unaona jana wengine walitaka kutoka, lakini walivyokumbuka kile kiapo wakarudi kusikiliza mafunzo, si ndio?